Ni Ayo TV na millardayo.com. Jina langu naitwa Dreams TZA, ripota wa Ayo TV kutokea Kigoma. E bwana, leo kutokea Kigoma kuna kitu kipi ambacho kazi wa Kigoma amekuwa amebaki na mshangao sana. Sasa hivi niko na mshikaji wangu hapa, na kama hujawahi kufika Kigoma, ukitarajia kusafiri kutoka Kigoma mpaka Dar kwa basi inachukua kama kwa mfano kutoka saa 12 hapa alfajiri, kutumia basi unaweza kufika saa 10 usiku mpaka saa 11 tena Dar. Na hiyo unatembea yani usiku na mchana, yani unatembea mpaka usiku ile mpaka unafika Dar. Lakini sasa hivi niko na jamaa ambaye ni mwanariadha ambaye anatamani kwenda Dar sasa hivi na niko kwenye maandalizi leo, anasafiri kutoka hapa kwenda Dar na anatumia siku 18 njiani, lengo ikiwa ni kwenda kuangalia mechi ya Simba na Yanga mwezi wa 5. Lakini nitazungumza naye mengi na sababu nyingi ambazo zimemfanya yeye atoke Kigoma kwenda Dar, na kweli inawezekana, na Watanzania wengi wa Kigoma wamekuwa na mashaka hii ikoje, na ana uzoefu mwingi wa kutembea, shawahi kutoka hapa Kigoma mpaka Kasulu kwa miguu na anaenda Dar troti. Kuna vitu fulani ambavyo yeye ataenda amebeba tu, hata beba vitu vingi sana kwa ajili ya mzigo, na amewahakikishia wakazi au Watanzania kila anapofika, kwa mfano akifika Morogoro atakuwa anaongea na Watanzania au waandishi wa habari ili kuwaaminisha kwamba hajapanda basi na ametumia nguvu zake kwa kutrot tu kidogo kidogo. Nitapiga naye story, utajua mengi sana kutokea hapa Kigoma. Na sasa hivi niko maeneo ya railway station na safari yake inaanzia hapa, anaenda kidogo kidogo na troti mpaka anafika Dar na anatumia siku 18, ndio siku ambazo amejiwekea yeye. Ungana na mimi kwenye hii story ya huyu jamaa ameamua kwenda Dar kuangalia mechi ya Simba na Yanga.
Mimi Mang'suli Hussein Kirungu, umri wangu miaka 45. Mimi nimeamua kufanya makubwa riadha, lakini nishakimbia Kasulu miaka 5, Tabora nikachukua siku 4 masaa 10 dakika 21 kupata Tabora, lakini nakwenda Dar es Salaam yenye kilomita 1235.5. Kubwa zaidi ni mimi kwanza CV yangu ya riadha ionekane Tanzania mpaka kimataifa, na vile vile nipate sapoti kubwa sana kutoka kwa uongozi wa Yanga, mashabiki pamoja na wadau mbalimbali wanisapoti ili mimi nifike mbali sana marathon. Lakini sio hivyo tu, swala la riadha Tanzania tunalibeza sana kama wadau wetu, tumeshikilia sana mambo ya mpira sana, lakini hebu tuangalie na riadha. Riadha tunaona nchi zetu kama Kenya, nchi zingine zinasonga mbele sana kwa sababu wanawekeza sana kwenye michezo yote, hawabagui wala chagui. Kwa hiyo nilikuwa naomba wadau basi wajitokeze sana kwa riadha ili na mimi na wengine tufike mbali. Mimi nitatumia siku 18 Dar es Salaam, lakini leo nitalala Kazula Mimba. Kesho alfajiri nitaamka kuitafuta Uvinza na kuendelea, nitalala Malaglasi pale kijiji, nitatafuta Nguruka, Nguruka nitaendelea, nitaenda nilale Igagala namba 7, kisha nitaenda Kaliwa pale, nitaendelea Urambo pamoja na Ilala Nguru. Ni shabiki moja mkubwa sana wa Yanga. Nimeamua kufanya hivi kwa dhati, kwa moyo mmoja, ili CV yangu iweze kuonekana mbali sana, nisionekane kwamba nakimbia kimbia tu, lakini nikimbie mbio za Kitanzania nionekane kimataifa, mbio za faida kwangu. Ndio naomba wadau wajitokeze kwa wingi wanisupport swala hili. Mimi niaba yangu kubwa sana kama mwanariadha wa Kigoma, nimeamua mimi kufanya makubwa riadha kwa kutokea Kigoma kwenda Dar es Salaam yenye kilomita 1235.6 sawa na siku 18. Mechi itachezwa tarehe 8 mwezi wa 5. Lengo langu mimi kama mimi mwanashabiki wa Yanga, kwanza kubwa zaidi ni kipaji changu kwanza kionekane, lakini vile vile kuwasapoti wana wa mashabiki wa Yanga na vile vile na uongozi wa Yanga kwa kujua kwamba Kigoma yupo mshabiki wa Yanga ambao ana uwezo mkubwa sana wa kutembea masafa marefu sana kwa siku kadhaa, na vile vile CV yangu kuonekana na vile vile hata kimataifa nione. Mimi kule nategemea kufika tarehe 3. Yaani ondoe hofu sana, mimi ni mwanariadha wa muda mrefu sana sana, niko vizuri sana na takriban kama miaka 10 sijaugua, niko vizuri vizuri sana, na ndio maana nimeachana na Kasulu, nimeenda na Tabora, nimeachana na Tabora na kwenda Dar es Salaam. Ni mwanariadha ambayo na yani niko vizuri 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 sana, toa hofu nitafika salama kwa zake Mungu. Itakuwa ile kukimbia sana na kukimbia sasa ya kati kuzilinda nguvu, nisiwahi kuchoka na nitakuwa na mbio za haraka sana na nitakuwa na mbio za kukimbia kulinda nguvu zangu nisiwahi kuchoka sana. Nitakuwa na mbio za sana na sazi ya kati.
Taja namba zako hapo.
06 56 42 77 85.
Kwa hiyo vitu gani ambavyo utabeba ili kwa ajili ya
Mimi nitabeba nani taka yangu tu ya juu.
Simu yangu na dawa yangu moja ya kuchua. Basi.
Kwa macho ya kawaida walio wengi hawaamini kwamba anaweza akafika kwa kutoka hapa mpaka Dar es Salaam. Kwa mimi, kwa uzoefu wangu, hana shaka watu wengi wameegamiza katika upande wa soka, lakini ingekuwa kwenye ile nguvu ya soka imekuja kwenye riadha, na maana muda mrefu tayari angekuwa ameshatambulika ndani na nje.
Kwanza kabisa kuwaomba viongozi wa Yanga Taifa. Nimeongea na afisa habari wa Yanga Mr. Bumbuli ili swala hili aliratibu kwa ufundi wa hali ya juu ili ndugu yetu apate mapokezi kila mkoa, kwa sababu anakusudia kuipromote timu ya Yanga, na licha ya hivyo yeye mwenyewe atakuwa anajipromote. Na niwaombe washabiki wa Yanga na Watanzania kwa ujumla watumie fursa hii kumsapoti huyu bwana kiuchumi, na hasa wale wanariadha wakubwa wamsapoti huyu bwana kiuchumi ili aweze kutimiza ndoto zake.